Ni siku ya Alhamisi, moja ya siku ambayo matumizi yake makubwa imegeuka kwa ajili ya kurejea kumbukumbu ambazo ziliwahi kutokea huko nyuma. Sijui ni jambo gani kubwa la kimichezo ambalo wewe huo unalikumbuka sana. Haya, karibu Wolves Sports Media, na kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, mwanafamilia wa michezo, nitumie nafasi tena kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ewana, hii leo tarehe 18 ndio tarehe ambayo mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wataanza safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini, huko ambako wataweza kucheza michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ukiwa kati yao dhidi ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, mchezo wa pili watacheza dhidi ya TS Galaxy na mchezo wa mwisho watacheza dhidi ya Kaizer Chiefs huko huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa ukiachana na mambo ambayo yameweza kutokea hapa siku mbili zilizoweza kupita katika kikosi hicho cha Young Africans, kuna jambo moja ambalo lilikuwa likiulizwa sana na wadau wa soka wengi hapa nchini Tanzania kuhusiana na safu ya ushambuliaji wa kikosi hicho cha Young Africans ambayo kwa sasa ina wachezaji watatu wa kigeni na mchezaji mmoja Mtanzania. Sasa naomba nikujuze taarifa kuhusiana na Kennedy Musonda ambaye tunakumbuka vizuri tetesi zilikuwa nyingi hasa akihusishwa kwenda katika kikosi cha TP Mazembe. Nini ambacho kimeweza kumbakiza Kennedy Musonda katika kikosi hicho cha Young Africans? Itege sikio lako kwa umakini. Kubaki kwa Kennedy Musonda katika kikosi hicho cha Young Africans, Prince Dube ambaye ni ingizo jipya katika kikosi hicho ndiye anayetajwa kama kuwa sababu kubwa ya Musonda kuweza kubaki katika kikosi hicho cha Young Africans. Taarifa kutoka ndani ya Young Africans zinasema ya kuwa mabosi wa kikosi hicho wamekubaliana kwamba Musonda abakishwe kwenye kikosi hicho kutokana na kutokuwa na rekodi kubwa ya majeraha, ingawa changamoto kwake ilikuwa ni idadi ya mabao ambayo ameyafunga ndani ya timu hiyo kwa miaka miwili. Hivyo viongozi waliweza kuridhia Kennedy Musonda endelee kubaki ili awe sehemu ya kikosi hicho aweze kuisaidia timu hiyo kama mshambuliaji wao mpya Prince Dube ataendelea na rekodi yake ya kuwa na majeraha. Nafikiri utakuwa shahidi mkubwa sana kuhusiana na mshambuliaji mpya wa kikosi hicho Prince Dube ambaye amekuwa na rekodi sana kupata majeraha katikati ya misimu. So Kennedy Musonda ameweza kubakizwa kwa lengo hilo kubwa, kama endapo mchezaji wao mpya Prince Dube ataweza kupata majeraha ya aina yoyote na akamweka nje kwa muda mrefu, basi Musonda atachukua nafasi yake ili kuweza kuisaidia timu hiyo katika michuano mbalimbali ambayo Young Africans wataweza kushiriki. Bwana, hiyo ndio sababu kubwa ambayo inaelezwa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans ya kwa nini Kennedy Musonda ameweza kubakizwa katika kikosi hicho kuelekea msimu 2024 msimu 2025. Ni nyingine hiyo tumeona tukupenyezee muda huu hapa. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.